Amepongeza harakati za mashinani kwa mchango wao mkubwa katika kulinda maeneo ya kiraia na kutetea demokrasia na haki za binadamu. Akizungumza Jumapili wakati wa tamasha ya Pussy Power Festival, tukio la kila mwaka linaloandaliwa na muungano wa watetezi wa haki za binadamu na mashinani, Daktari Mutunga alisisitiza umuhimu wa harakati za kijamii katika kuchochea mabadiliko ya kijamii. Akinukuu maandamano ya Gen Z ya juzi kama mfano, Daktari Mutunga aliwahimiza Wakenya kuiga udhabiti ulioonyeshwa na harakati hizi katika kushughulikia changamoto kwa usawa na kijinsia na ulinzi wa wanawake na wasichana.
People are fighting for something, okay? What the JNC, that was Vita, okay? The movements that are fighting against GMOs, okay? The people are saying we don't want militarism. Going to be extrajudicial killings. You start wondering, what is a government for? Because I thought myself, a government, any government that I call my government, has to guarantee my security, security of my life and the property.
I think I'm glad to be here because it's a fruition of womanhood. It's a celebration of what feminists are doing. It's organizing, it's more community building. It's an opportunity for us to look at things a bit more differently.
Why we call it Pussy Power is because of calling out the violence that comes targeting our bodies, because we don't want that kind of violence. And then also when we say our theme for this year, Pussy Power Festival, which is a collective of feminist activists, academia, artists and government people also who are also present here, is to say our collective struggle and our collective liberation ina depend on us all, and we can't give up.
Na mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, kwa sasa matayarisho ya